Kongowe, kuna jambo ambalo lilitrendi sana wiki moja iliyopita kwa maana ya uzinduzi wa jezi. Tuliona walianza Young Africa kuzindua jezi zao na wengi wakazikebehi kwa maana ya si jezi nzuri, na wana Yanga wenyewe, mmoja wa wana Yanga nilikutana naye nikazungumza naye akaniambia kwa jezi hizi si zile za mfumo wetu, ni bora hata Sheria Ngowi akarudi kwa sababu yule ndo anatengenezaga jezi zetu ambazo sisi tunazozitaka, huyu si jezi zetu. Baada ya siku moja mbili tukaona pia mkatoa pia jezi zenu nyinyi Simba Sport Club. Mlipotoa Simba Sport Club ikaonekana kuwa ni jezi zile zile, tofauti yake ni ndogo sana, asilimia chache sana, lakini ni jezi zile zile. Wameweka tu kitu kingine tu kwa juu, lakini ni jezi ni hizo hizo. Hili kwa upande wako wewe alija kudisappoint kuona kuwa kwa kipindi hichi jezi zote za pande zote mbili kama zimeshuka viwango, kwa maana Yanga lakini pia ni Simba?
Yaani swala liko hivi. Unapozungumzia brandi kubwa duniani unamtaja Diadora. Ni katika utengenezaji wa vifaa vya michezo. Sijui umeelewa? Yule anatengeneza jezi za watu wa Ulaya. Kwa anakwenda kwenye mifumo ya Ulaya. Kwa nini nasema anakwenda kwenye mifumo ya Ulaya? Tumezoea sisi kikwetu kwetu kijijini kwetu. Sijui umeelewa? Ndani ya msimu mmoja unakuwa na jezi takriban 4. Sijui umeelewa? Jezi moja zaidi hata, yani msimu mmoja zaidi hata ni ya jezi 4. Sijui umeelewa? Unakwenda na uchumi ni wa taifa lako ukoje? Sijui umeelewa? Zile jezi za Simba kuna mwingine havai, ni kutokana na imani yake ya kidini, sawa? Lakini jezi ya Simba hapa kuna Mokola. Hata msikitini unakwenda nayo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sio ni kwamba Simba alikurupuka, wamekutana na watu ambao ni maprofessional wa kutengeneza zile wa kufanya zile biashara. Wakamwambia sikilizeni, duniani kote hakuna. Sawa? Duniani kote hakuna. Huwezi kutoa jezi mpya ndani ya msimu mmoja wakati jezi za msimu wa ligi hamjamaliza. Sawa? Hayo material ambayo mnataka sasa yatunzeni tuyafanye mwakani. Hizi ni tunazokifanya, tunatoa ile, tunamweka Mokola.
Lakini ni hizo hizo.
Tunaweka na beji ile pale ili tuwapelekee wale waumini ambao walishindwa kununua hizi za ligi kutokana na mzabuni alokuwepo mbele, kwamba kila mmoja aende akapate. Huo ndo mfumo ambao Ulaya unatumika. Ila kwa sababu sisi sawa tulishazoea, yani wewe hata ukitoa kijola mtu atashangilia, sijui umeelewa, atapiga makofi, sijui umeelewa. Ukikivaa wewe na jola na kidela alovaa mwana mama akipita hamna utofauti, sijui umeelewa. Ndio tumezoea hivyo. Lakini Simba imekwenda kukutana na brandi kubwa, brandi inajua nini thamani ya utengenezaji wa jezi, nini biashara ya jezi inafanyika, ni kwa aina gani na njia gani ifanyike ili watu wapate pesa. Msifanye vitu kimihemko, sijui umeelewa. Mfano mfupi tu, ukimwangalia ni jezi ya ligi ambayo alikuwa amevaa ni Mohamed Dewji Mo, ukiangalia hapa mbele ina maana yule ameweka vile kutokana na imani kwamba kuna muda wa swala utafika, nitahitaji kwenda msikitini nikiwa na jezi, je nitaingia swala? Hapana. Kwa hiyo Diadora akamwambia inabidi muaguse watu wote. Leo hii ile Mokola hata shehe anavaa. Sijui umeelewa? Hata shehe hapa ina Mokola, hapa ina kafu, sio kamari. Ile sijui nini ya prisoner wameondoa. Tuwaguse watu wote wavae ndani ya msimu mmoja. Kwa tutengeneze jezi moja yenye logo mbili tofauti. Sawa? Hapa kuna Mokola ya kimataifa, hapa kuna ya ligi, lakini we jezi yule ambaye 45,000 yake alishindwa kuipeleka kununua jezi ya ligi, basi aichukue ile 45 yake akanunue jezi ya kimataifa.
Baadhi ya watu wanasema ni kama upigaji kwa sababu kitu ni kile kile, lakini sasa imekuwa kwamba kulikuwa na maana gani ya kutoa jezi mpya? Kwa maana kama ni kitu chenyewe ni kile kile, tofauti yake ni logo.
Swali lako ni zuri, sawa? Kulikuwa na maana gani ya kutoa jezi mpya? Mimi leo hii ni saa 7 nina jezi hii, naweza nikaenda msikitini?
Hapana, kiitifaki za kidini.
Siruhusiwi. Nikiwa na Mokola inaadhiniwa pale, nitakwenda siendi? Ninaingia. Kwa wale hawakuangalia hilo. Yaani sisi mashabiki maandazi ambao tunakaa kutengeneza propaganda kila kinachofanywa na Simba kionekane kibovu, ndio tunachochea hii. Mshabiki wa nyuma mwiko kuvaa jezi ya Simba kujifanyia mshabiki wa Simba. Sijui umeelewa? Lakini Simba wana viongozi ambao wana uweledi, wanajua nini thamani ya mshabiki wake. Wampe mshabiki kile kitu ambacho mshabiki anakipenda, anakihitaji. Kwa viongozi wa Simba hawakuliangalia hilo, wameliangalia kwenye imani ya kiitikadi. Sawa?
Umekwenda ni kwenye hamasa ya mashindano, sawa? Simba anacheza ni Benjamin Mkapa. Adhana inaadhiniwa, upo ni kwenye harambee ya hamasa, afu msikiti ule pale, umevaa jezi ya kimataifa, unakwenda msikitini au uendi? Unaenda kwa sababu una mokola mbele. Mokola ni kinywaji, nani asokunywa? Shehe mwenyewe ni baridi ikimshika anapungua.
Kwa unamaanisha upande wa pili hawajazingatia nini?
Wewe unaponiambia upande wa pili ni sawa sawa na yani hakuna klabu duniani inakaa damponi.
Kadamponi nini?
Yes, ilikuwa dampo pale. Sipekuwa dampo pale nani? Sawa. Hao walikuwa dampo lile. Jangwani ile ilikuwa dampo kwa so dampo. Kul haki wakala Mola. Lilikuwa dampo kwa lilikuwa so dampo.
Tutawauliza wenyeji wa mji.
Wale asili yao kucheza vigoma, na ndio maana mambo yanaenda Kigoma ngoma. Wale walikuwa wacheza vibisa zamani. Si umeelewa? Wale walikuwa wacheza vibisa. Kwani Simba na Yanga wametofautiana nini? Walikuwa watu wawili tofauti, huyu mcheza kibisa, huyu amekuja ni kwa ajili ya mpira. Wakasema si kibisa sio fani yetu, si fani yetu mpira. Na ndio maana ukitaka piga ngoma nzuri nenda kule. Sawa? Ukitaka sijui ni wakata viuno vizuri nenda kule. Ukitaka sijui nenda kule.
Mpaka
Unakuta mshabiki anakuambia mimi napenda hiyo tu, nyingine mimi huo sio mshabiki. Sisi Simba, na ndio maana Simba anakuwa na mashabiki wa mpira na viongozi wa mpira. Uwaga hainaga propaganda. Sijui umeelewa? Inakuwaga hainaga propaganda na ndio inakwenda kule protocol. Sawa? Na ndio maana unakuta inamsajili mchezaji kiprotocol. Niambie ni mchezaji gani ambao Simba alishaingia naye mgogoro?
Mzee Mgogoro hapana.
Tulimsajili Yusuf Kagoma. Sawa? Ikaonekana sijui upande wa pili wamemsajili, lakini baadaye Simba alishinda. Niambie kesi ambayo Simba alishawahi kupelekwa TFF au CAF akashindwa. Niambie ipo? Au unawataja, niambie kesi gani ni waloweka. Wameshindwa na Ahmed Ally msemaji. Wameshindwa na msemaji. Wamekuja na makabrasha haya. Msemaji katoa knowledge. Mimi nimesema nyuma mwiko, nitajieni mna timu mloisajili inaitwa nyuma mwiko. Ipo. Sasa mnaniambiaje nimewatukana wao?
Angetaja jina kabisa na ndio.
Yule ni profesa. Kawaambia kwenye bodi ya kesi, mimi nimetaja nyuma mwiko, niambieni katika timu zenu zote mlizozisajili msimu huu kuna timu inaitwa nyuma mwiko. Ipo. Lakini sisi tunajua nyuma mwiko ni timu gani? Hawatujui. Wewe ushaona mtu akwambia nyuma mwiko? Huyo muhindi mwenyewe ili wewe uwe fundi akupe nyumba yake kujenga, anakuuliza wewe fundi jenga bomo au fundi jenga tu. Ukisema fundi jenga tu akupi nyumba yake, anajua hata ikipinda ubomoi. So anasema nyuma mwiko no. Kama Ahmed Ally aliwashinda, kwa sisi tuna viongozi wa mpira, sawa, wanaosimama kwenye uweledi wa mpira wa football. Na ndio maana huwezi ukamkuta viongozi wa Simba wanalalamika sana. Jamani, sisi tuchezeni mpira, kazi yetu ni mpira. Sijui umeelewa? Mambo mengine tuachane nayo.
Mambo mengine tuachane nao. Ni msemaji wa tawi hili la Simba hapa maeneo ya Kongowe Mzinga, ambaye ameongea mambo mengi sana kuhusiana na kimataifa, lakini pia amezizungumzia jezi, lakini pia ameongea mambo mengi nini kifanyike kuhusiana na Simba yao ili iendelee kufanya vizuri. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante sana kwa kututazama kila siku.